Kwa tabia za Faisal, Faisal anapenda pia mechi kubwa, anazipenda sana na anazipenda sana. Inawezekana hata michezo iliyopita Faisal alikuwa anaogopa ogopa, alikuwa hataki kugongana gongana akiufikiria mchezo wa dhidi ya Simba. Naamini suluhu kwa Simba ni hatari, kufungwa kwa Simba ni hatari, ila suluhu kwa Azam ni faida kwa sababu ataongeza pointi, lakini ushindi kwa Azam ni faida zaidi kwa sababu anaendelea kujiimarisha zaidi. Hata akija kupoteza huko mbele bado atakuwa katika nafasi nzuri. Pesa ataenda kutumia vizuri kwa sababu naamini mchezaji anapokuwa na trend ya kufunga huwa akili yake anatamani tena kwenda kufunga. Kwa hiyo akiniambia nawapa nani nampa nafasi ya kushinda, kwa asilimia kubwa nawapa Azam kutokana na ubora wa Azam, mchezaji mmoja mmoja wa Azam na jinsi ambavyo wanaitamani mechi kuliko watu wa Simba taifa.
Bwana, shukrani.
Maana yake Simba wasipoenda kushinda huo mchezo watakuwa watu wa nafasi ya tatu. Ina maana Azam atakuwa na nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa.
Yes, mambo vipi? Tupo na mchambuzi wa kimichezo na kutokea EFM pamoja na TVE. Kama unavyotazama Sports Max pamoja na Value for Sports, tunaenda kuzungumza mambo mengi kabisa ikiwepo mchezo wa dabi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa mara nyingine mchezo wa marudiano Azam dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo umekaaje?
Mchezo ni mchezo mgumu sana. Ugumu wake uko katika maeneo mawili. Azam ni miongoni mwa timu ambazo hawezi kuzitoa kwenye kukimbia kwenye ubingwa kwa sababu Yanga bado hajatangazwa kuwa bingwa, lakini Simba ingaje wao wanasema wameshatoka kwenye mbio za ubingwa, wanataka nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni wanagombea nafasi ya pili.
Nafasi ya pili.
Kwa hiyo ukiangalia Simba na Azam, kumbuka Azam pia na Simba walitoka kukutana kwenye kombe la Muungano, Simba akachukua ubingwa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanakuwa wanafahamiana jinsi ambavyo walicheza katika mchezo uliopita. Huu ni mchezo mimi nasema ni mchezo wa maamuzi. Simba kete yao kubwa ni kucheza mchezo huu waweze kutoka na pointi 3. Na Azam ni kushinda au wasuluhu ili wabakie katika nafasi ya pili. Ingawaje pia wanaweza pia kawa na bado wanafikiria kwenye ubingwa na vitu kama hivyo kwa upande wa Azam. Kwa hiyo ni mchezo ambao mimi nauita ni mchezo wa maamuzi kwa sababu utaenda kuifanya Simba au Azam nani ambaye atachukua nafasi ya pili.
Sawa, tukiangalia labda mchezo mwingine unaweza kaamua labda hatma ya nani asalie nafasi ya pili. Azam anahitaji sare ama ushindi, Simba anahitaji ushindi asalie nafasi ya pili.
Simba anahitaji ushindi kwa sababu ukiangalia pointi zote ambazo Azam kama atazivuna, si ndio? Lakini akifungwa na mchezo wa Simba manake kwa mahesabu atakuwa nyuma kwa pointi 1 ya Simba. Kama atashinda manake atakuwa mbele kwa pointi 2 mbele ya Simba. Kitu ambacho Simba kitaenda kuwafanya sasa wafikiri kwamba sisi kwa ukubwa waliokuwa nao lazima wakashiriki mashindano ya kimataifa. Maana yake Simba wasipoenda kushinda huo mchezo watakuwa watu wa nafasi ya tatu. Ina maana Azam atakuwa na nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba wanaenda na akili moja kubwa kwamba lazima huo mchezo washinde. Ubingwa wamekubali, wameupoteza. Wamekubali kupitia kauli ya meneja wa kitengo cha habari ndani ya Simba Ahmed Ally, yeye anakiri kabisa kwamba huu mchezo sio wetu tena. Kwa maana ubingwa sio wetu tena, ila sasa mchezo lazima wao waende kwenye mashindano ya kimataifa. Wanaendaje? Lazima wamfunge Azam. Kama watashindwa kumfunga Azam, suluhu kwa Simba ni hatari, kufungwa kwa Simba ni hatari. Ila suluhu kwa Azam ni faida kwa sababu ataongeza pointi, lakini ushindi kwa Azam ni faida zaidi kwa sababu anaendelea kujiimarisha zaidi. Hata wakija kupoteza huko mbele bado atakuwa katika nafasi nzuri.
Simba anakwenda kucheza mchezo akiwa ana wachezaji muhimu majeruhi. Ukimtazama hata kocha amemsema kama Chama ana adhabu lakini majeruhi. Kibu Denis hatuna imani kama atacheza. Saido Ntibazonkiza Luis Miquissone. Pengine unautazama ugumu kiasi gani kwa upande wa kikosi cha Simba?
Tumeona Simba ambayo imecheza na Mtibwa Sugar, lakini pia na Tabora. Simba ambayo ilienda kuonyesha kwamba angalau hai inarudisha. Imesajili vizuri, wapo kina Barua, wapo kina Chasambi. Kuna wachezaji wengi ambao wana hamu ya kumuonyesha mwalimu. Wanasema uzuri ni pale ambapo mwalimu ambaye alikuwa anaiongoza timu husika akiondoka, kila mchezaji anakuwa yuko huru sasa kumuonyesha kitu kingine mwalimu mwingine kwamba na mimi nipo naweza nikakuonyesha hiki. Mgunda sawa, ana uzoefu na Simba.
Wa kuwafundisha. Amekuwa na wachezaji wengi, lakini kina Barua hawakuwahi kuwa na nafasi kucheza chini ya Mgunda, kina Chasambi na wengine kina Karabaka. Kwa hiyo wanataka kwenda kumuonyesha mwalimu. Mimi sioni kama kutakuwa na pengo la hao wachezaji, kwa sababu katika michezo iliyopita ambayo Simba amefanya vizuri, hao ndio waliotumika. Kukosekana kwa Kibu, yes, Kibu ana msaada wake mkubwa naye, Chama na msaada mkubwa, Ntibazonkiza na wengine wengi. Lakini naamini Simba ya sasa hivi inahitaji kupata vijana ambao wanatamani kuzichukua zile nafasi za wakubwa wao. Tumeona kama mtu kama Karabaka michezo iliyopita ya Mtibwa Sugar kaonyesha alichokuwa nacho, lakini Chasambi naye tumeona pia Barua. Kwa tunaamini wale ambao wataenda kutumika wataenda kumuonyesha mwalimu, na ndicho ambacho mara nyingi kinakuja kutokea. Wachezaji wanatumia 100% uwezo wao. Bila shaka mchezo wa Tabora umeuona jinsi ambavyo Barua alijituma sana. Yote hiyo ni kwa sababu ya kupewa nafasi ambayo kama mwalimu yule wa mara kwanza kwa maana ya Benchika angebakia pengine asingepata.
Tumtazame Faisal ambaye ni top scorer kwa kikosi cha Azam, lakini pia ligi ikiwa analingana na Stefan. Jana tumeona sheria mpya ya top scorer ikitoka endapo tu atamaliza akiwa analingana kwa idadi ya magoli. Faisal anaenda kucheza mchezo wa kesho akiwa anatamani labda kuwa ana utofauti na Azizi ili wasiweze kupata ushindani katika kugombea kiatu. Je, unamwona Faisal akienda kubadilika katika mchezo?
Kwa tabia za Faisal, Faisal anapenda pia mechi kubwa, anazipenda sana na anazipenda sana. Inawezekana hata michezo iliyopita Faisal alikuwa anaogopa ogopa, alikuwa hataki kugongana gongana akiufikiria mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Naamini mchezo wa kesho Faisal ataenda kuutumia vizuri, kwa sababu naamini mchezaji anapokuwa na trend ya kufunga huwa akili yake anatamani tena kwenda kufunga. Kwa matamanio yake ni kwenye dabi hii ya Mzizima akaweza kutumbukiza mpira. Na wanasema mchezaji mkubwa akicheza kwenye mechi kubwa, ye mwenyewe kwanza kuna kile kitu anaanza kujiona nafasi yake ya heshima ambayo anakuwa anaipata hasa kwenye timu, kwenye ligi nzima. Kwa Faisal kuwa na magoli sana na Aziz Ki. Na akifunga mechi ya dhidi ya Simba, kuna hali fulani ambayo ataanza kujipiga kifua kwamba hata kama, lakini lazima waniheshimu, nimeifunga timu kubwa ya Simba. Kwa hiyo ninaamini utakuwa ni mchezo mgumu, ni mchezo mzito, mchezo wa kimaamuzi ambao Simba kama hataweza kufanikiwa kuifunga Azam, ninaona kabisa kuna hali ya mvurugano utatokea, kwa sababu Simba watakosa nafasi ya kimataifa. Yaani hata wenyewe ukiwauliza Simba wanakuambiaje mechi pekee ambayo Simba ndo ndoto yao ya kwenda kucheza michezo ya kimataifa ni mechi dhidi ya Azam, kwa sababu mechi zingine Simba unaweza kuona wanaweza wakashindwa na kuwa na uhakika wa 80%.
Wakajitahidi kupambana.
Lakini kwa upande wa Azam unaweza kumpa labda 50% kwa 50. Sasa hiyo 50 kwa 50 ina maana hata mpinzani wako naye ni tishio.
Karabaka, lakini tumemzungumzia Balua ambapo wamejitahidi kuonesha uwezo katika kikosi cha Mgunda. Tutazame uwezo wa mchezaji mmoja mmoja katika kikosi cha Azam. Tumtazame Kipre Junior, tumtazame Jibril Sila pamoja na Yahaya Zaidi.
Hao ni wachezaji Azam. Mimi narudia mara nyingi sana hii kauli. Azam ukizungumzia katika timu ambazo zimesajili kwa hapa Tanzania, sio Simba wala sio Yanga. Azam ana kikosi cha hatari sana, kwa sababu Azam watu ambao wako bench wanatisha kuliko ambao pia wako ndani ambao pia wanatisha.
Yaani ni kama Arsenal vile.
Yaani kwa sasa uko mbali. Lakini kikubwa sana ni naona Azam endapo tu zile tabia za timu kubwa zikiwaingia wachezaji kwamba wanahitaji kuonekana kwamba wao ni wakubwa, naamini Simba ataenda kupata shida sana kutokana na trend ambayo Azam pia wamekuwa nayo ya ushindi. Wamekuwa na ushindi mfululizo tena mkubwa mzuri tu kabisa. Kwa hiyo naamini kwa trend ambayo wako nayo kwa mchezaji mmoja mmoja wa Azam, umemtaja Jibril Sila, ni mmoja kati ya wachezaji hatari sana. Unakuja kumtaja Kipre Junior. Yaani ukiniambia kuhusiana na viungo washambuliaji wa hapa Tanzania, mimi binafsi ni mmoja kati ya wachezaji ambao mimi nawahusudu sana, kwa sababu namna ambavyo wanacheza mguu na mpira vinavutana kama sumaku. Kwa hiyo mimi nategemea kabisa kwanza mechi hiyo, timu kama Azam wachezaji wake wanataka kwenda kujipambanua ukubwa wao kwenye mechi kama zile. Ukienda kuifunga Simba ndipo ambapo mchezaji unaenda kuzungumza vizuri kwamba una uwezo wa kiasi gani. Kila mchezaji ambaye yupo Azam, ambaye yuko tayari kucheza, yani ambaye yuko fit haumwi, Hiyo mechi atakuwa anaitamani kwa 100% acheze. Yaani unapozungumzia kwenye hizi dabi ndo biashara ya mchezaji inapoonekana, ndo mtu anapozungumzwa vizuri. Kwa hiyo hao wachezaji naamini kwa ukubwa aliokuwa nao sasa hivi, Kipre Junior anavyozungumzwa, jinsi ambavyo tunaenda kuzungumzwa kwenye hii dabi, endapo akifunga hata goli itakuwa ni msimu ujao ataongea mengine, kwa sababu naamini kukosekana kwa Dube kuna watu wanataka kuonyesha sasa kwamba Dube alikuwa sio chochote.
Msimu ujao tutaongea. Na Simba anasema uwaga anafungwa na Dube tu.
Sisi na Dube ndo alikuwa mtu mbaya sana kwa Simba, lakini kwa moto ambao wanao sasa hivi Azam wana moto mkali sana. Labda Simba washinde kwa staili, sijui niseme kwa staili gani, lakini kwa kikosi tu wakiingia uwanjani, wanasema mpira ni dakika 90, sio? Inawezekana labda Azam wakapania sana mpaka akakosea. Yaani chochote kile ukikipania sana lazima kuna makosa utayafanya. Kwa Azam waki cool down, wakisema tucheze mpira wetu sawa, na Simba hii ambayo imetoka katika mvurugano, lakini sasa hivi baada ya Mgunda kukaa sawa, naamini kabisa utakuwa ni mchezo mzuri. Lakini mimi ukiniambia nani nampa nafasi ya kushinda, kwa asilimia kubwa nawapa Azam kutokana na ubora wa Azam, mchezaji mmoja mmoja wa Azam na jinsi ambavyo wanaitamani mechi kuliko watu wa Simba.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.